Shalom, mimi naitwa Joff. Leo nataka tujifunze kisa kimoja kutoka kwenye Biblia, kwenye kitabu kile cha Waamuzi sura ya 3 mstari wa 12 mpaka wa 30. Hapa nitazungumza kwa habari ya watu wawili tu. Kuna mtu mmoja anaitwa Ehudi kutoka taifa la Israeli, alafu kuna mfalme Eglon. Huyu mfalme Eglon alikuwa amewatawala hawa wana wa Israeli kwa miaka 18, alikuwa anawatesa. Sasa hapa shujaa ni Ehudi. Ehudi alikuwa ni mtu ambaye anatumia mkono wa kushoto, na kwa wakati huo kwa jamii hiyo mtu anayetumia mkono wa kushoto alikuwa anadharaulika. Yani ni kama walikuwa wanamuona kama naweza kusema kama najis, lakini ni kama mtu ambaye alikuwa anadharaulika, yani hawezi kuhesabiwa kitu chochote. Sasa kitu kizuri ama kisa kizuri kinaanzia hapa. Siku moja huyu Ehudi, ukisoma Biblia, alipewa na alipata nafasi ya kwenda kupeleka kodi kwa mfalme Eglon, ambaye mfalme Eglon alikuwa anawatesa hawa wana wa Israeli kwa miaka 18, alikuwa ana wako chini yake. Sasa kilichotokea, kwa sababu Ehudi alikuwa anatumia mkono wa kushoto, yeye akaficha upanga wake mkono wa kulia, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba anatumia mkono wa kushoto. Kwa hiyo isingekuwa rahisi kwa yeye kutumia mkono wa kulia. Kwa hiyo alivyokaguliwa, walimkagua kupitia mkono wake wa kushoto ambao anajua una nguvu, lakini kitu cha ajabu alikuwa ameweka upanga wake mkono wa kulia. So alivyopita kwa walinzi, alivyomfuata mfalme Eglon akamwambia kwamba nina ujumbe wako kutoka kwa Mungu. Alafu mfalme Eglon alivyomfuata jamaa akamuua. Alipomuua akaondoka na akawa shujaa, na wana wa Israeli wakawa na uhuru ama wakapata uhuru kwa miaka 18. Lakini chanzo kilichomfanya yeye apate ushindi ni kwa sababu gani? Alitumia kile kitu ambacho kwake watu walikuwa wanaona ni kidhaifu, yani watu hawakumdhania kwamba angeweza kufanya kitu hicho alichokifanya. Ni kwa sababu gani? Yeye alitumia ule udhaifu wake watu wanaouona kufanya jambo la kishujaa. Nachotaka kukutia moyo ni kitu gani kwenye maisha? Inawezekana watu wanakudharau au kuna namna ambayo watu hawawezi kukuhesabia. Aidha umetoka kwenye familia duni, labda haujasoma, maisha yako sio mazuri, kuna vitu watu wanaweza wasikuhesabie. Lakini nataka nikwambie hivi, usikate tamaa, uwe jasiri na uwe shujaa, kwa sababu Mungu anaweza kukutumia kupitia mazingira hayo hayo. Kitu ambacho tunajifunza hapa ni kwamba Ehudi alikuwa na mkono wa kushoto. Kile kilichomtofautisha ndicho Mungu alikitumia. Leo asili yako, historia yako au mapungufu yako yanaweza kuwa faida yako. Yaani chochote ambacho kwako kinaonekana kwamba ni mapungufu, ukiwa mwaminifu mbele za Mungu unaweza kukitumia vizuri. Tunachojifunza ni kwamba Ehudi alikuwa nabii, hakuwa nabii wala hakuwa kuhani wala shujaa maarufu, lakini Mungu alitumia tu alichonacho. Mungu hatumii mtu maarufu, Mungu anatumia mtu yoyote, mtu akijithabiti na akiwa mwaminifu mbele za Mungu. Kitu ambacho nataka nikwambia kwamba Ehudi alisema nina ujumbe kutoka kwa Mungu. Vijana wa leo tusiogope kumtumikia Mungu kwa sababu ya madhaifu tuliyonayo. Uhuru huja kwa kutoa au kwa kuwa mtii mbele za Mungu. Nachotaka kukwambia ya kwamba kama watu wanakudharau kwa sababu ya jambo fulani, wewe kuwa mwaminifu na mwamini Mungu utashinda. Kama vile ambavyo Ehudi alileta ushindi kwa taifa la Israeli ambao walikuwa kwenye utumwa kwa miaka 18 kwa kutumia kile ambacho alikuwa amedharauliwa nacho. Asante sana.